Na moja kwa moja tuanze kuangazia habari kubwa ambazo zimejili barani Afrika, na habari ya kwanza inatokea hapa hapa jijini Arusha, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alikuwa na kikao kazi na watendaji watumishi wa serikali katika kuanzia ngazi ya serikali za mitaa, ambapo amesikitishwa na utendaji kazi wa baadhi ya watumishi hao ikiwemo baadhi ya maafisa wa TARURA, lakini pia watendaji kwa ujumla wake. Ameweza kuzungumza mengi sana, lakini pia amezungumza namna ambavyo pengine jeshi la polisi inapaswa kuachana na vitendo vya kupokea rushwa ili kuhakikisha kwamba wanapambana vilivyo na swala zima la matumizi ya dawa za kulevya. Mwanahabari wetu Hamisa Msele alikuwepo eneo la tukio na hii ni taarifa yake.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda ameonyesha kutoridhishwa na maelezo ya meneja wa TARURA wa mkoa huo Linus Sanya kuhusu kazi ya TARURA na marekebisho ya barabara wanazosimamia na kuhoji kama hawawezi kujieleza wamepataje nafasi hizo. Makonda ameyasema hayo wakati akizungumza na watendaji wa mamlaka mbalimbali na taasisi za serikali za mitaa jijini Arusha kwenye kituo cha mikutano ya kimataifa Arusha IACC ukumbi wa Simba.
Tukisema askari wote tukaweka kauli moja kwamba tunataka madawa ya kulevya iwe historia kwenye mkoa wetu wa Arusha, itakuwa. Mimi nafahamu, nimekaa pale Dar es Salaam, haikuwa rahisi sana. Mpaka sasa hivi wauza madawa wakimuona Makonda wanaelewa. Wamejaribu mbinu zote za kuroga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja drone nyumbani kwangu. Na jeshi la wananchi linisaidia sana. Ningeshapotezwa.
Makonda amewataka polisi mkoani Arusha kuachana na rushwa wanapotimiza majukumu yao ikiwemo kudhibiti madawa ya kulevya, ambapo ametolea mfano wa namna alivyopambana na wauza unga akiwa Dar es Salaam hadi wengine kupanga njama za kumuua.
Njia ya mtu utoke, kwa sababu mimi naelewa barabara ziko kwenye makundi matatu. Manake ungeeleza kwamba mimi ninapokea barabara zinazokuwa gazetted na zenye sifa 1, 2, 3. Na barabara hizo zinakuwa zimetengenezwa na wananchi au zimetengenezwa na taasisi au zimetengenezwa na watu fulani. Na hizo barabara kwa hali yake kazi yangu na improve aidha kwa kuweka changalawe au kwa kuweka lami. Sasa ni na penyewe ni mgogoro tu, yani kama vile mnagombania kitu fulani ambacho mnapataje hizi nafasi? Yaani kama sisi tu hatuwezi kukuelewa huku ndani, unapataje nafasi? It's totally shame. Yaani ni aibu kweli yese. Educated, credible, una hold a high position, you can't even explain yourself. What a shame. Hii ni aibu ya namna gani? Umebaki kung'ang'ania tu kama unasoma Qur'ani au Biblia. Imeandikwa, imeandikwa. Tueleze basi sisi wana, nimekuambia tunataka tu communicate kwa lugha ya kawaida kabisa, ili mwananchi aliyoko kule Sakina, aliyoko kule Kijenge, aliyoko kule Monduli, aliyoko kule Babati aelewe basi. Haya bana.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo kutokea hapa jijini Arusha, tuelekee nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati ambapo takriban watu 58 wameripotiwa kufariki dunia kutokana na ajali ya boti. Mwanahabari wetu Kaisal Kigaga ana undani wa taarifa hiyo.
Maafisa wa usalama wameviambia vyombo vya habari nchini humo kuwa idadi kubwa ya watu waliofariki katika ajali hiyo ni wanawake na watoto. Kwa mujibu wa ripoti za idara ya kushughulikia majanga, wafanyakazi wa uokozi waliwasili katika eneo la ajali dakika 40 baada ya boti hiyo kuzama. Abiria 300 walikuwa wakielekea katika mazishi, huku watu kadhaa wakiwa bado hawajulikani walipo. Serikali haikuzungumzia tukio hilo, lakini hotuba iliyorekodiwa na kurushwa hewani siku moja baadaye, msemaji wa serikali Maxime Balalou aliripoti kuwa idadi ya awali ya vifo ilikuwa watu 30. Serikali imetangaza kuanzisha uchunguzi na kuweka utaratibu wa kuzisaidia familia za waathirika.
Usafiri wa majini hutumika zaidi katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini kwa sababu barabara nyingi ziko katika hali mbovu, lakini boti nyingi zimetengenezwa kwa mbao na hazitunzwi mara kwa mara. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Na ni taarifa yake Zuberi Kivufu ambayo imeelezea kuhusiana na kile ambacho kimetokea nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na sasa moja kwa moja tuelekee nchini Sudan ambapo licha ya kuwa na majanga kadhaa ambayo yanaikumba nchi hiyo, lakini pia sasa imeripotiwa kwamba takriban watu 391 wameripotiwa kufariki dunia kutokana na magonjwa ya mlipuko ya kipindupindu pamoja na dengu. Mwanahabari wetu Jacqueline Mbawala kutokea nchini Sudani ametuandalia simulizi ya taarifa hiyo.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA imesema kuwa katika mwaka wa vita nchini Sudan, takriban watu 391 wamefariki dunia kutokana na kipindupindu na ugonjwa wa dengu. Wizara ya Afya ya Sudan ilitangaza kuwa wagonjwa 11,000 wa kipindupindu walirekodiwa, vikiwemo vifo 325 katika wilaya 12, huku wagonjwa wa homa ya dengu wakifikia 9,000, vikiwemo vifo 66. Waziri wa Afya wa Sudan, Haitham Mohamed Ibrahim, amesema licha ya mzozo huo, uingiliaji kati wa haraka unaofanywa na Wizara ya Afya umesaidia kuzuia kuenea kwa magonjwa ya mlipuko, akibainisha uagizaji wa vifaa vya matibabu vya haraka vyenye thamani ya pauni bilioni 19 za Sudani. Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Mashariki ya Mediterania, Hanan Hassan Balkhy, amesema hospitali za Sudan ziko katika hatihati ya kukabiliwa na uhaba wa dawa ambapo magonjwa ya milipuko yanaenea kwa kasi nchini humo. OCHA imebainisha takriban watu milioni 25 wakiwemo watoto zaidi ya milioni 14 wanahitaji msaada wa kibinadamu na zaidi ya watu milioni 8.6 sawa na asilimia 16 ya watu wote nchini humo wamekimbia makazi yao tangu kuanza kwa vita. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Naam, taarifa yake Jacqueline Mbawala inatupeleka katika taarifa ambayo inatufungia habari kubwa Afrika kwa siku ya leo ambayo inatokea kule nchini Zambia ambapo takribani mamilioni ya watu wameripotiwa kuathirika na ukame nchini humo. Hii inakuja kutokana na ukosefu wa mvua, wakati katika baadhi ya mataifa mvua imekuwa ikinyesha kwa ukubwa na kupelekea mafuriko na athari nyingi. Kwa Zambia hali ni tofauti. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Makamu wa Rais Mutale Nalumango amesema takriban watu milioni 10 nchini Zambia wameathirika na ukame unaosababishwa na mfumo wa hali ya hewa ya El Nino. Amesisitiza kuwa wakulima wameathirika pakubwa kutokana na utegemezi wao mkubwa wa mvua. Hata hivyo, serikali inaendelea kutegemea msaada wa chakula kutoka kwa washirika wake wa kimataifa. Mwezi Februari mwaka jana, Rais wa Zambia Hakainde Hichilema alitangaza kipindi cha ukame kuwa janga la taifa na dharura nchini humo. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni wiki hii, alisisitiza kuwa Zambia inahitaji zaidi dola milioni 900 ili kukabiliana na athari za ukame wa muda mrefu ambao umeikumba nchi hiyo tangu mwaka jana. Kaiser Kigaga, IAA TV.
Tunahitimisha hivyo habari tano kubwa ambazo zimejiri barani Afrika na